بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tufikia عند كسوف الشمس كسوف القمر. Kile anachokisema Muislamu au anachopaswa kukifanya Muislamu pale jua linapopatwa au mwezi. قال حفظه الله: الحديث هنا عن كسوف الشمس وخسوف القمر. Mazungumzo hapa biidhnillah yatazunguka katika kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Kiingereza huita eclipse, solar eclipse na lunar eclipse. Sio ya jua huita solar na mwezi huita lunar. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu takriban ameliona, na kila ikipita muda mfupi yatokea, mara nyingi imetokea. Nafikiri katika hii jail na asr tunaoishi, kila mmoja wetu ashaona jua likipatwa na ashaona mwezi ukipatwa. Qala wama yustahabbu lilmuslimi an yaqulahu inda husuli dhalika. Pia hapa mazungumzo yatakuwa kile kinachopendekezwa kwa Muislamu kukifanya na linapotokea jambo kama hili. Qala inna Allah azza wa jalla sakhkhara libni adama anwa'an min al-makhluqat ikraman lahu wa tafaddulan alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala amemdhalilishia mwanadamu aina mbalimbali ya viumbe kwa ajili ya kumkirimu huyo mwanadamu. Ni fadhila na neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Yote haya yafanyiwa liyaquma bi ta'ati Allah, ili apate mwanadamu kusimama katika kumtii Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, waliyuhaqiqa tauhid Allah waliyakuna shakiran li an'ami Allah, na hakiki jambo la kumpokesha Allah na awe ni mwenye kushukuru neema za Allah. Kwa hili jua unaliona juu yako na mwezi, nyota, ardhi hii, kila unachokiona juu yake Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbia wewe mwanadamu ili upate kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakiki jambo la ibada. Bali hakukuumba na kukuleta katika ulimwengu isipokuwa kwa lengo hilo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Faqad sakhkhara jalla wa ala lil insani as-samawati wal ard wal layli wan nahar wash-shams wal qamar. Allah subhanahu wa ta'ala amemsakhirishia na kumdhalilishia mwanadamu mbingu na ardhi, usiku na mchana, jua na mwezi. Wa ni'amuhu subhanahu ala al-insani la tuhsa wa la tu'ad. Na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mwanadamu huwezi kudhibiti idadi yake, hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake. Qala Allah ta'ala: Allahu alladhi sakhkhara lakum al-bahra litajriya al-fulku fihi biamrihi. Allah ndiye aliyewadhalilishia bahari ikawa majahazi hutembea juu yake kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. In yasha yuskin ar-riha fayadhlalna rawakida ala dhahri.
Akitaka Allah atazisimamisha pepo zikabakia au vikabakia vyombo vya bahari pale pale viende kokote, lakini ni neema kutoka kwa Allah Ta'ala. Walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. So mpate katika, mutafute katika fadhila zake, watu wafanye mabiashara kutoka nchi moja kwenda nyingine kupitia njia za bahari. Allah akawafanyia wepesi ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu, akawadhalilishia vilivyomo mbinguni na ardhini vyote kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Amewafanyia ni vidhalilifu kwenu nyinyi ili mpate kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru. Kwa hakuna sababu ya wewe kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu amekufanyia sahali. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. وقال تعالى ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. Allah huingiza usiku katika mchana, mchana katika usiku. Wakati mwingine huu ukawa mrefu kuliko huu, ukawa mrefu kuliko huu. Wasakhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri ila ajalin musamma, na kadhalilisha juu yenu jua na mwezi. Angalia neema ya jua kwa mfano. Wallahi wanadamu lau kama watawasha taa iwe kubwa kiasi gani, haiwezi kabisa taa kama ile kuweza kufikia ulimwengu mzima ukawa wang'ara. Lakini jua likichomoza, kila panapoguswa na lile jua kwa ng'ara kabisa, kila kitu kiona. Sasa hivi utaona jua likitoka namna kutakavyokuwa. Hebu kaa chini ufikirie, kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala ameamua aondoe ile jua, watu wangelikuwa vipi? Na hili Allah ashatuambia katika kitabu chake, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bidhiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Hizi zote ni katika neema, lakini sio kila mtu ambaye haya mambo akiyaona ayazingatia yakamkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ayat ambazo Allah amezijalia alkaunia, wanaozingatia ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu la ayatin liulil albab, wale wenye akili ndio wazingatia. Wakitizama wasema rabbana ma khalaqta hadha batila, havikuumbwa kwa bure man. Wewe vinaumbwa tu hivi hivi tu. Wallahi hakuna kitu chochote kilichoumbwa katika hii ardhi bure. Hata mdudu yoyote unayemuona siku ya kwanza yomuona yule mdudu, wallahi ameumbwa kwa kazi hapo katika huu ulimwengu. Ikiwa wewe hujui, Allah subhanahu wa ta'ala haumbi chochote isipokuwa kwa hikma kubwa sana ndani yake. Lakini si wengi katika watu wazingatia hayo. Hata mdudu nzi yule anayekuudhi, Allah amemuumba kwa hikma kubwa sana. Pengine mimi na wewe hatujui, lakini Allah ana malengo katika kila kiumbe alichokiumba. وقال تعالى الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi. Atuonyesheni mwingine aliyeumba. Kuna watu wazungumza maneno tu. Na sasa hivi la kushangaza, kama nilivyotajia na mara nyingi urejelea, kuwa sijui kwa nini, lakini kuna hatari sana ikiwa Waislamu hatutakaa na kuwafundisha watoto wetu dini. Mustakbal wa wengi katika watu ukiuangalia makini, waenda katika kuingia kwenye ili dhehebu potofu la atheism, kuwa hakuna muumba. Na hili walihinikiza sana kufara, Kufaru walisukumiza sana, na ndio maana ukiona Muislamu mmoja amertadi huwa hili jambo walikuza sana kufaru. Mshasikia mara ngapi binti fulani wa Saudia amekimbia sijui nchi gani, basi itakuwa ni jambo kubwa. Kuna milioni ngapi kule Saudia mwanaume mmoja? Ama ntoka nchi fulani basi na atapewa ulinzi na nini na nini. Hebu niwaambie kitu kimoja. Nyinyi mnaogeuza dini zenu na kurtadi na kutoka katika Uislamu, tunataka kuwaona baada ya kurtadi mmetengeza ndege. Ikiwa kweli Uislamu waturegesha nyuma, mbona mkiwa makafiri kazi yenu tu ni kuutukana Uislamu? Unaona mtu akishakuwa kafiri, ashakuwa mulhid, hana kazi nyingine, yeye aletwa kwenye vyombo vya habari vya makafiri, kazi yake ni kuutukana Uislamu tu, ndio maisha yake yaishia hivyo. Wallahi wachunguzeni. Sisi tunataka kukuona baada ya kuingia kwenye ukafiri umetengeza ndege, umetengeza rocket, umefanya nini, kumbe mzuka yule yule tu. Basi antukuliwa baada ya kurtadi, yeye kazi yake atukane Uislamu. Sasa wewe yani umetoka katika Uislamu, kubwa lako ulilonalo na maendeleo ulionao ni kutukana Uislamu. Huna kitu kingine cha maana fanya. Haya ndio unaofanya. Atatukana atatukana mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ampige na adhabu. Ghafla waje kusikia ameanguka sijui kutoka juu ya nyumba, kumbe ni ile dhiki Allah aliyompa katika moyo wake mpaka wajiua. Wangapi wamejiua? Wangapi? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wallahi ya ikhwani, watu waishi na dhiki. Mtu ambaye hana Uislamu aishi na dhiki sana. Usimuone yuacheka, lakini ndani ya nafsi yake ile dhiki hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliye na furaha na raha ni Muislamu tu. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja kaannama yas'adu fi as-samaa. Ana vifua vya dhiki, kifua kimebanika, hana raha. Sasa hili dhehebu ili potofu hili laenea kwa sababu wengi katika watu hawataki kusoma dini yao, hata baina ya Waislamu pia. Msione hili jambo ni hatari sana. Tizama lau kama mtu atakaa azingatie haya tu. Kwa mfano hii aya, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardha. Hebu ziangalie mbingu na ardhi, atakuwa nani aliyezileta hapa? Usituletee kichaa cha kulepuka lepuka alafu kukatokea hivi. Hiki ni kichaa hiki, si Big Bang Theory, si vituko gani hivi hivi, wote uongo mtupu. Na nyinyi mwajua kama ni uongo. Kama ni kweli, chukueni bomu mweke kwenye nyumba mulepue, alafu tuone kugeuka miti, iwe miti, iwe mito, iwe sijui vituko gani, tuonyesheni. Sisi tunajua mlipuko ukitokea, baada ya hapo mwajua kutokea nini. Ni watu wankufa, ni majumba yamvunjika, ni hili linatokea. Aja mtu awaambia wanadamu wenzake wenye akili kuwa haya yote yametokea kwa mlipuko, kulilepuka kisha wakaja samaki, wakaja ndovu, wakaja simba, wakaja nini, kwa mlipuko huo, mlipuko mkubwa ulipiga huo. Alafu kuna watu wamekaa ati hii pia, huu upuzi uandikwa kwenye vitabu vya biology. Ukisoma biology waandikiwa pale katika zile theory, tena inaitwa theory. Huu ni upuzi huo, khurafat. Wengine wakaona sasa binadamu ametokamana na tumbiri, wakawaita wale sio Homo pithecus, sio Homo habilis, Homo nini, mpaka Homo erectus. Na binadamu babu zao waita Homo nani? Sio Homo nini, Homo sapiens. Almuhim, wakatunga vitu hivyo, na wao wajua kwa uthibitisho wa hiyo sayansi wanaojivunia nayo, baina yao wasema ni uongo mtupu, hakuna kitu kama hicho. Haya sawa bwana, tumbiri wa kwanza aliletwa na nani? Huyo babu yenu. Yule nyani wa kwanza babu yenu aliletwa na nani? Nani anamleta hapa duniani? Wewe ukiulizwa tu leo, wewe wajua kama nyuma yako kuna kama mababu 10 hivi. Nyuma yako ana ziada, sio mpaka turudi kwa wale wa kwanza Adam alayhi salam. Ukiambiwa wewe waamini kuona babu, naye babu si ulimuona labda pengine babu yako. Kisha babu yako ana babake, Naamini. Na babu yako si ana babu yake ulimuona? Sikumuona. Sasa waamini vipi kwa ulikuwa na babu wewe? Maswali kama haya madogo madogo ukiuliza yaketi kama bora jitu linchanganyikiwa anachota. Kwa hivyo haya mambo tunaoyaona na neema Allah alizoziumba. Angalia hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, teremsha maji kutoka juu ikawa ni sababu ya kuchipuka mimea katika ardhi, mukala matunda aina mbalimbali. Kenda sokoni leo wapata mananasi, ndizi, machungwa, nini. We wala tu wewe. Wajua kuna mijitu yaishi hivyo, yala tu. Wayakuluna kama taakulu al-an'am, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wan-naru mathwan lahum. Yani kuna watu katika huu ulimwengu ni kama ng'ombe na mbuzi, akiamka asubuhi yule mnyama hana akili, ajua lakini riziki yangu ile pale, atakula atarudi zake alale. Kuna watu wallahi waishi namna hiyo, yani hata ile riziki wala pia hata haizingatii kuwa hii ni Allah ndio alimfungulia. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha asema wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamrihi. Msione nyinyi ndio mmetengeza mijahazi na nini, ni Allah subhanahu wa ta'ala amewadhalilishia hili jambo, ikawa vyatembea hivi vyombo katika bahari kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasakhara lakumul anhar, na mito pia Allah subhanahu wa ta'ala akawadhalilishieni mkaitumia pia kwa manufaa yenu. Wasakhara lakum ash-shamsa wal-qamara daibaini, na akawadhalilishia jua na mwezi vikawa ni vyenye kutembea bila kuchoka. Hakuna siku labda generator leo linzima sijui vitu gani, nyinyi mkikaa hapa mara injini haifanyi kazi. Kila siku mwamka jua latoka, mwezi usiku watoka. Ushajiuliza hata siku moja? Hakuna hata siku moja ambayo leo jua linkosa sijui kama mafuta, kama nyinyi mnaokwenda mafuta yankwisha linaamua halitoki mpaka kesho. Hakuna. Kila siku mwaona tu. Kwa hiyo ona vitu vapita tu hivi, vapita vapita hivi, vapita bure bure tu. Wallahi kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kubwa sana kwa wasioshukuru neema za Allah. Kuna jambo kusanafrughu lakum ayuha thaqalan, kuna hisabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema ma khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru. Na kafiri adhania kwa hivi vitu vimeumbwa kwa upuzi tu, ni mchezo. La la wallah. Allah subhanahu wa ta'ala endelea kutukumbusha sema wasakhara lakumul layla wan nahar. Chunguza kitu kimoja ukitaka kujua neema ya Allah ya kuleta usiku. Jaribu wewe kama mwezi hivi, kesho usiku ulale mchana, uone ile hali yako itakavyokuwa. Wallahi hali ya siha yako itakuwa mbaya sana sana. Huwezi we, ama kwa mfano mchana anza kulala saa 3 mpaka saa 11 jioni, waweza? Saa 3 asubuhi kama vile usiku geuza, saa 3 asubuhi anza kulala tu. Lala wewe mpaka saa 11, inawezekana? Lile joto, taharuki, dhiki nini, ikifika tu saa 7 hivi usingizi usharuka na hulali tena. Mbona usiku walala saa 3, ukiamka saa 7 wenda wajisaidia, habari unaenda kujisaidia tu, kisha larudi jamaa lalala hivyo, hata habari ana. Kisha amka asubuhi salatul fajri pia haswali. Hujachunguza wewe mbona? Alafu waonaje wakati wa usiku vile unavyopita na wakati wa mchana huwa tofauti ni nini? Mbona usiku wauona wapita haraka, mchana kama ambaye wachelewa, na masani yale yale. Wallahi watu waketi chini wakafanya ibra. Kaa chini ufikirie haya mambo yote na neema zote Allah antupa hizi. Huu usiku na mchana ni neema. Sasa ikiingia usiku, ja'ala lakumul layla sakana, Allah amejalia usiku ni sehemu ya utulivu wenu, pata utulivu kabisa. Ukilala raha, pumzika vizuri kabisa mpaka alfajiri yapambauka. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, kila mlichokiomba Allah amewapeni, kila mnachokihitajia Allah amewapeni. Lakini wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkijaribu kuhesabu neema za Allah hamwezi kuzidhibiti, ni nyingi sana.
Wewe wavuta pumzi alhamdulillah bila wasiwasi. Vuta tu pumzi zaingia zikitoka, sio? Sallallahu alaihi afia. Mtu leo akalazwa hospitali akatiwa oxygen pale, utajua kama ni ghali. Mwanadamu mwenzako kushikia hii hewa hii ya Allah akutilia kwenye mkebe, kisha akupa, kisha akuchaji huyo, utajua kama maisha yako wewe waishi Allah subhanahu wa ta'ala. Hata siku moja ujambo, kwa mfano ingelikuwa kila mwezi walipa oxygen kama vile unavyolipa bili ya taa, siku hiyo mambo yankuharibikia. La ilaha illa Allah, mambo yankuharibikia. Mwezi huu huna bili ya oxygen, ungeishi vipi? Allah amekupa wavuta pumzi alhamdulillah bila. Tuna udhuru gani sisi kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna. Kila kitu amefanyia saadi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lakini innal insana la dhalumun kaffar. Mwanadamu ni mwingi wa kujidhulumu nafsi yake, tena mwingi wa kukufuru neema za Mola wake juu yake, mwingi wa kukufuru neema. Qutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu bwana, yani ni mwingi alioje kukanusha neema na fadhila za Mola wake juu yake, asahau. Na ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala sema wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Piga mfano hii, waeleza yule bwana alichukua mifupa ambayo ishaoza, sema Allah aweza kuhuisha hii baada ya kuwa ishaoza. Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqa, ansahau yeye ameumbwa vipi, alikuwa hayuko, wacha hiyo mifupa, wewe ulikuwa huko kamwe. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, yule ambaye mwanzo alileta atahuisha. Wa huwa bikulli khalqin alim. Na amri yake ni sahali sana. Amri yake innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun subhanahu wa ta'ala. Dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk. Ndiye huyo Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu mlezi ambaye ana ufalme wa mbingu na ardhi. Wewe fanya kiburi chako siku moja tu, inna ila rabbika arrujaa, utarudi tu. Kwa nani ataishi milele hapa? Hao wanaozungumza maneno kama hayo washajiuliza wakifa waenda wapi? Huwa hilo swali hawalipendi wewe, hawalipendi kabisa. Kufara hawapendi kuulizwa swali ukifa waenda wapi, kwa sababu hawajui waenda wapi kikweli. Sisi tuna neema alhamdulillah, twajua kuwa kuna janna, kuna nar, ukifanya hivi utapata hiki, ukifanya hivi utapata hiki. Twajua kwenye kaburi kuna naim, kuna adhab. Kwa hiyo mtu kuanzia hapa ajiandaa kwa ajili ya safari yake ndefu iliyoko mbele yake. Watu hawajui wenda wapi, mwajua hawajui. Kal an'ami bal hum adall, aishi kama mnyama, hajui kule mbele kuna nini. Sasa anza kufikiria labda kuna hiki, labda kuna hiki, labda kuna kile, hajui. Hili tayari lamtia dhiki kafiri kuwa hajui kule anakoelekea elekea wapi. فالشمس والقمر هما من جملة النعم التي تفضل الله بها على عباده ومن بها عليهم. Sheikh asema jua, mwezi, hivi viwili ni katika jumla ya neema ambazo Allah amewafadhili waja wake nazo. Waja'alahuma subhanahu daibain ay mustamirrain la yafturani yas'ayani limasalih al-insan. Hivi vitu viwili vyatembea daima, havichoki, katika maslaha ya nani? Ya huyu mwanadamu, kwa ajili ya maslaha yake. Min hisabi al-azmina, kujua idadi ya masiku na hisabu ya masiku. Wa maslahati al-abdani wal hayawani waz-zuru'i wath-thimar, na maslaha ya kiwiliwili na hayawani na mimea, matunda. Waja'alahuma subhanahu yajriyani bihisabin mutqin وتقدير مقدر لا يتخلفان عنه علوا ولا نزولا ولا ينحرفان يمينا ولا شمالا ولا يتغيران تقدما ولا تأخرا. سبحان الله. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia hivi viwili, jua na mwezi, Vyatembea kwa hisabu ambayo iko perfect, haina upungufu wowote, kwa makadirio aliyoyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Hutaviona vikikhtalifiana au hutaviona vikikhalifu amri hii Allah subhanahu wa ta'ala ya kutembea katika njia zake, havipandi juu wala kushuka chini. Hakuna siku eti mwezi kidogo nshuka, uko pale pale. Wala hakuna siku jua kidogo linshuka chini kidogo, liko pale pale, lapita katika njia ile ile. Wala havipindi na kwenda kulia wala kushoto, moja kwa moja, wala havibadiliki, hiki kikatangulia hiki, hiki kikatangulia kile, kikachelewa. Vipi jamaa, leo jua linkataa bwana kutoka, linaamua kutoka saa 5, kesho sijui lintoka saa 12. Muda ule ule Allah aliyopanga namna ile ile ndio tembee vile. Kama qala subhanahu ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wa qala ta'ala wash-shamsu tajri limustaqarrin laha. Kwa ni njia zake na hisabu Allah ameziweka, na njia zake zimewekwa. Dhalika taqdirul aziz alim, makadirio ya mwenye nguvu bwana. Ana nguvu kwa sababu viumbe hivi ni vikubwa mno, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayevitembeza na kuvipeleka anavyotaka yeye, tena kwa ujuzi wa hali ya juu sana. Ndio hapa akasema al-azizu al-alim. Kwa hivi vitu viwili vyatembea kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa ujuzi wa hali ya juu kabisa. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. منازل القمر, utaona ule mwezi ukikamilika wa mdogo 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 paka ule mwezi mwandamo mwembamba kabisa, kisha uanza tena kukua. Zile ni manazil, mashukio ya mwezi ambayo Allah ameweka. Lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi. Sione vinaumbwa tu hivi hivi, vimeumbwa kwa haki wallahi. Qala la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Wala hutoliona hilo eti mwezi na jua vimegongana ama wala usiku ukatangulia mchana, mchana ukatangulia usiku, vile vile ilivyopangiwa. Wa kullun fi falakin yasbahun, vyote vyatembea katika njia zake, vyaogelea katika njia zake. Msidanganywe na vitabu vyenu vile vya geography kuwa ardhi yatembea si around the sun, si urongo mtupu. Ati juzi juzi ndo mvumbua, kumbe ardhi haitembea. Fikiri ingetembea tungeshikwa na kisunzi hapa, ingekuwa salama. Najua utasema angalia fikra yake ile ndogo, haitembei ardhi, iko pale pale. Inna Allaha yumsiku samawati wal ardha an tazula, haviondoki, viko pale pale, Allah amevizuia. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, na wallahi Allah akaviwacha viende, hakuna anayeweza kuvizuia baada yake subhanahu wa ta'ala. Zunguka zunguka nini? Jua ndio linalotembea. Hii ndio Qur'ani yazungumza, washamsu tajri limustaqarrin laha, kwa vyote wa kullun fi falakin yasbahun. Hii ndio Qur'ani yazungumza. Sasa hawa na tajruba zao zile, na kuna watu wengine sasa wana matatizo, wakishaona kama hiyo waona do, sasa tuonekana kama ambaye sisi Qur'ani itako no, you know this means you Hakuna kitu kama hicho. Ardhi iko pale pale, jua latoka latembea, lenda kumsujudia Allah kama vile thubutu kwa Mtume sallam alivyoeleza, la sujudu chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, laomba ruhusa siku ya pili kutoka. Wayushiku, Mtume sallam amesema imekaribia alla yu'dhana laha, kuwa litakatazwa jua idhni kutoka tena upande wa mashariki. Na ndio pale itakuja katika alama za kiyama kuwa jua litakuja kuchomoza upande gani? Wa magharibi. Siku hiyo Allah ataliambia la, leo rudi hivi. Na watu watakapoona hilo, amana man fil ardi jamia, watu wote wataamini. Lakini wakati ule la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira, sababu itakuwa ni imani ittirari, hakuna budi lazima waamini, sababu washaona sasa.
Hii haisaidii kitu, ni kama ambaye mtu amekufa ati kule baada ya kufa nshaamini, haikusaidii chochote. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. الله ambianin قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم. Siku ya kiyama hakuna kafiri, kila mtu mu'min, kila mtu siku hiyo mu'min. Lakini yule aliyekuwa mu'min hapa duniani ndiyo imani yake itamfaa kule. Ama yule ambaye imani yake ilikuwa ni kule, basi hiyo haimfai. La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum. Ni kweli watakuwa na imani siku, sababu washaona sasa kwa macho, na wenyewe watasema absarna wa sami'na, tushaona ya Rabbi, tushasikia, farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ana yaqini sasa, hakuna tena ile shaka shaka, tuna yaqini kuwa ni kweli. Lakini hiyo haitamfaa mtu chochote. Sasa jua litakapochomoza, siku hiyo litakapochomoza upande wa magharibi, kama alivyosema Mtume sallam katika sharatu saati al-kubra, katika miongoni mwa alama kubwa za siku ya kiyama ni jua kuchomoza upande wa nini? Wa magharibi. Na hiyo siku itakuja, hiyo siku itakuja. Hata wao pia wasema hivyo hivyo. Ati sasa mvumbua. Nimeona siku moja article moja sema hivyo, wasema ile jua laenda, wajua mvumbua sasa kuwa ni jua laenda. Ndio ilmu ya tajruba inavyokwenda, si ilmu ambayo ina uhakika. Sasa wankubali kuwa jua latembea. Unaona jua latembea, kwa hivyo nalaenda kwa kasi sijui sana, lakini kwa siku litarejea rivers. Ndio hiyo basi. Vumbuzi huo. Nazungumza sana leo na wakati umesonga. Wacha tumalize tu sehemu hii. Thumma inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah wa makhluqani min makhluqatihi yanjaliyani biamrihi wa yankasifani biamrihi. Kisha tufahamu jua na mwezi ni ishara mbili katika ishara za uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vimeumbwa hivi viwili, havidhihiri isipokuwa kwa amri ya Allah na havipatwi isipokuwa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا أراد الله تعالى أن يخوف عباده من عاقبة معاصيهم وذنوبهم كسفهما باختفاء ضوئهما كله أو بعضه. Allah akitaka kuwahofisha waja wake mwisho mbaya wa madhambi yao wanaoyafanya, basi huvipata hivi, vikapatwa jua au mwezi, imma vikafichika ile nuru yake yote au baadhi yake. Indharan lilibadi wa tadhkiran lahum la'allahum yarji'una wa yatubuna wa yunibun, ili kuwaonya waja wake na kuwakumbusha huenda wakarudi na kutubia, karudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqumuna bima amarahum bihi rabbuhum, wasimamie lile jambo ambalo Mola wao mlezi amewaamrisha. Wayatrukuna ma haramahu Allah au ma haramahu alayhim, na wawache kile ambacho Allah amewaharamishia, kama qala ta'ala wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Mtu aweza kusema mwajua sasa hivi jua likipatwa, wasema wajua sasa ile ardhi iko baina ya sijui au iko hivi yazuia jua, aitwaje, mwezi umekuja katikati ya ardhi na jua sasa yazuia, au jua sijui liko hivi. Haya, semeni hivyo mpaka mmalize. Ingawa mimi siamini amini sana hizi vitu, sijui, ngoja niulize. Ah, wacha tu. Jua na mwezi ipi kubwa? Wasema kipi kikubwa zaidi? Ha? Jua si? Jibuni haraka, mmesoma geography, mbona muogopa? Msiogope, jibuni tu, nyinyi mmeambiwa jua na mwezi kipi kikubwa? Jua. Mara ngapi? Si mara tena, utafikiri walikuweko millions and millions of times. Aya, tunkubali millions and millions of times. Mwanadamu na tungu nani mkubwa? Si mwanadamu obvious. Sema mwanadamu ndio jua. Alafu tungu asimama mbele yake aweza kumziba? Yamziba. Mbona mtuambia kuwa ule mwezi waziba jua? Kiingia katikati hivi.
Waziba. Sijui, lakini mimi mambo haya. Hebu angalia hii iweza kunziba hii. Lakini inawezekana labda nikileta karibu hivi tanziba, lakini ukiweka hivi haizibi chochote, kitu kidogo. Lakini Allah tukubali, tuseme ni hivyo sawa, kwa takdiri yake Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu likipatwa jua wachukulia ndio siku ya kufanya nini, ya kufanya kama picnic vile, waangalie ile jua, sijui wanunua miwani aina gani, vitu kama hivyo wafanye. Bimaana hata haiwaathiri wao kuwa jua limepatwa, wao waona ni kitu cha kawaida. Sasa sema si, lakini twaiona na wala hatuoni adhabu ya shuka. Sikilizeni niwaambieni, haimaanishi kuwa lile jua likipatwa pale kuna adhabu ya shuka pale pale, adhabu hiyo. Hii ni indhar, haya ni maonyo, ni Allah subhanahu wa ta'ala ametuma warning. Na mara nyingi baada ya kupatwa kwa jua au kwa mwezi, kinachofuata ni adhabu. Mara nyingi enda hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atukumbusha kuwa Allah yutukhofisha na hili jambo, si kuwa eti zile wanaosema wao mwezi umekuja sawa, waweza kuwa mwezi kweli umekuja katikati ama nini, lakini ile alama ni ishara Allah ametuletea kuwa maasi yamezidi, mtawaadhibu nyinyi. Kwa hiyo ni kama warning tu wewe waletewa. Haimaanishi kuwa adhabu ni kule kupatwa kwa jua ndio adhabu ile, la la la, ni kuwa baada ya hapo kuweza kuteremka adhabu. Na ndio maana Mtume sallama katika mambo aliyotuelekeza nini zaidi ni kuleta istighfar na kutoa sadaqat ili Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu waja wake. Kwa hiyo watu wasichukulie kama ni kitu cha mchezo tu hivi, la, ni hofu Allah subhanahu wa ta'ala aileta kwa waja wake. Pamoja na kuwa wengi katika watu leo hawaogopi chochote, hata wakaletea hata yarau aladhab alalim, wakishaiona ile adhabu ndio pale rabbana kshif anna aladhaba inna mu'minun, tuondolee adhabu hakika sisi tumeamini. Lakini baada ya nini? Haitawasaidia chochote. Kwa hivyo si kuwa ni wanasayansi basi wansema hivi, yaweza kuwa ni hivyo, yawezekana kuwa ni hivyo, lakini sio maana yake kuwa ukiona kitu kama kile basi ukasema ah, maadamu wanasayansi wanasema hivi na hivi, ile hofu ile ya kuogopa ile mambo ya zamani ile, kwa sisi hatuogopi tena. Ile ni indhar, kinachofuata. Na ndio maana mwanzo wa darasa hii nikasema nini, kila mmoja wetu hapa takriban ashaona nini kupatwa kwa jua ama kwa mwezi, takriban kila mmoja wetu ashaona. Nilikuwa nawakumbusha tu kuwa hili jambo katika asri hii limetokea mara nyingi sana mpaka latisha. Wakati wa Mtume salama katika maisha yake yote nitokea mara moja peke yake, mara moja peke yake, kama atakavyoeleza katika hadithi namna ya kuswali swala ya khusuf, mara moja peke yake. Sisi leo haipiti mwaka, miaka miwili mitatu, twaona twaona twaona. Kwani kuna nini? Ni kawaida hivi? Mbona wakati ule itokea mara moja peke yake, na pengine labda impitie mtu maisha yake asione kile kitu, lakini sisi twaona na watu habari hawana, bali ndio wazidi. Wama yaziduhum illa tughyanan kabira, wazidi kuingia katika uovu, waliyadhu billah. Hii ni indhar, indhar ya adhab. Qala indharan lilibadi wa tadhkiran lahum la'allahum yarji'una wa yatubuna wa yunibun. Kwa hiyo hii ni indhar. Kisha akasema wa fi hadha dalalatun ala kamali qudrati Allah subhanahu haythu innahu subhanahu qadirun ala tahwil al-ashya wa tabdil al-umur wa tasrif al-khalaiq kayfa sha. Na hapa pia waonyeshwa uwezo mkubwa wa Allah kuwa yeye apeleka viumbe vyake anavyotaka yeye. Aweza kusema leo jua litoke lisitoke, iwe patwe lifanywe nini, yeye ndio anaopeleka. Wa min dhalika تغيير حال الشمس والقمر من النور والوضاءة إلى السواد والظلمة والله على كل شيء قدير. Na katika vile anavyovifanya Allah subhanahu wa ta'ala kubadilisha hali ya jua lile mnaloliona la ng'ara, hali yake hubadilika, na mwezi kadhalika, kutoka katika nuru na kuwa la ng'ara likawa jeusi lenye kiza ghafla. Mwanzo itokee ile total eclipse ya solar eclipse, giza Kwa wana giza kama usiku, ghafla pa giza kama taa imezimwa hivi. Kisha mtu aje kuambia tai mambo kawaida. Na wengine waketi na miwani zao, wow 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 wow. Ngojeni. Wallahu almusta'an. Walidha شرع عند حصول الكسوف الفزع إلى الصلاة والدعاء والذكر والاستغفار والصدقة. Jambo tukaamrishwa wakati tunapoona kupatwa kwa jua au kwa mwezi, watu wakimbilie katika sala na dua na kumtaja kwa wingi Allah na kuleta istighfar na kutoa sadaqa. Alhamdulillah, ahlus sunna da'wa yao ilipoenea ndio watu wakaanza. Nawaambieni ukweli, hata wa sunna matata wa jamaa mahizbi hawa, wakati wao ndo watu wanaotoa sunna, watu walikuwa haswali husufu wala yashia pato, hata habari watu hawana, mwanzo hawana habari hizo. Waliokuja kufungua watu macho, mchukie mpende shauri zenu, ni salafiyin. Walivyokuja salafiyin, da'wa yao ilivyoeleweka hapa, ndio leo tuona alhamdulillah misikiti imehuisha hii sunna. Na khurafiyuna wafanyi. Mmoja siku moja azungumza msikiti mmoja hapa mjini, ilikuwa kama usiku wake kulipatwa mwezi, asema jana mwezi umepatwa, ile misikiti ya ahlul bid'a ndio waswali, sisi ndio ahlus sunna wenyewe hatukuswali hata msikiti mmoja. Hivi vyasema ati wao khurafiyin ndio ahlus sunna, wale ahlus sunna wa kikweli wale ahlul bid'a. Hivi vyasema wale misikiti ya watu wa bid'a wale ndio tutasema hawampendi mtume na nini, wale ndio wanswali. Ha, hii mpicha gani tena yaonyesha hii? Sisi watu wa sunna, watu wa sunna. Ona sunna mpilawe, sunna ataka kazi. Watu wa sunna kudai sahari sana. Mtu kudai wallahi very easy kusema mimi kadha mimi kadha. Hata Mayahudi na nahnu abnaullahi wa ahibba'u, sema tu qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Kwenye ni nani? Iddiaati hizi ni kubwa sana. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Sunna imetufungua macho sana. Nyingi katika sunna ambazo watu walikuwa wamezigura leo alhamdulillah watu wamezifahamu, na kila kukicha watu wazidi kuelewa. Walillahi alhamdu wal minna. Hizi hadithi tutakuja kusoma inshallah katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Leo ilikuwa ni majlisi ya kukumbushana tu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na tukikaa sisi tutanabahi na hizi neema na tumshukuru kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuneemesha neema nyingi, tujibidishe katika kuziangalia. Ukiamka asubuhi kumbuka, angalia, alhamdulillah leo na macho mimi na mikono, afya na riziki yangu, nini tena wallahi itakupa utulivu wa moyo wa ajabu kabisa, yakupa qanaa. Angalia mimi naamka leo na siha yangu, kuna rafiki zangu kama mimi leo mmoja nilazwa hospitali, mmoja mfanywe hivi, mmoja na hiki, mmoja na kile. Wewe una kila kitu. Kwa hiyo ukikumbuka hizi neema wazidi